Mpira umekuwa na matukio ya kikatili sana. Pengine huu mchezo wa Mashujaa dhidi ya Young Africans unaweza ukawa na taswira tofauti, kwa maana kwa Prince Dube inakuwa ni furaha kwake kwa sababu ndo mchezo wake wa kwanza kufunga goli na kushinda hat-trick, lakini inaweza ikawa ni mchezo mbaya kwa Khomeini Abubakar kwa sababu huo ndo umekuwa mchezo ambao umemfanya yeye asiaminiwe tena. Je, nini ambacho kinaweza kuja kutokea kwenye huu mchezo wa marudiano? Tusubiri na tuone. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na kocha Zuberi MKALABOKO. Kubwa zaidi naenda kuangalia utakuwa ni mchezo wa aina gani, kwa sababu mchezo wa kwanza matokeo yalikuwa ni 3-2. Kulikuwa na ugumu gani? Je, ugumu huu tunaweza tukauona kwenye huu mchezo? Lakini mwisho wa siku atatuambia yeye karata yake anaitupa kwenye klabu gani. Lakini kabla sijazungumza naye coach, asante kwa Tannice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table. Wanapatikana Mabibo Hostel. Fika Mabibo Hostel, chukua namba ya simu ambayo unaiona hapo, alafu wasiliana nao, wao watakufuata hapo ulipo. Lakini kama unataka uletewe popote pale ulipo, basi wewe piga simu tu, alafu wape maelekezo, wao watakuletea pool table popote pale ulipo. Hakika Tannice Pool Table hawa ni mabingwa wa kutengeneza mapool table. Sasa twende kumsikiliza kocha Zuberi MKALABOKO juu ya maoni yake kuelekea mchezo huu wa Mashujaa dhidi ya Young Africans. Coach, kwema?
Naam. Kwema, mambo vipi?
Safi.
Safi safi Yusuf. Yes.
Mbele yetu kuna mchezo ambao umekuwa na ulizalisha matukio mawili, furaha kwa Dube, lakini huzuni kwa Khomeini Abubakar. Kwanza tuanzie hapo. Unadhani wewe ni coach, kama ingekuwa ndo coach kwa maana Hamdi wa Young Africans, unadhani huu mchezo ungemtumia Khomeini Abubakar ili kurudisha confidence?
Ah, hapana, mchezaji umpangi kwa sababu unataka kumrudishia confidence.
Yes.
Mchezaji unampanga kwa sababu ya mchango wake kwa faida ya timu.
Sahihi.
Mchezaji anakwenda kucheza kwenye timu kwa kuwa tayari kushindana, sio kwamba akarudishe confidence.
Yeah. Yes.
Nategemea ipo katika mazingira gani. Kwa hivyo sio mchezo wa kumpanga eti kwa sababu tu anarudisha confidence. Hapana, anaenda kupangwa kwenye nafasi kama anakwenda kucheza kwa faida ya timu. Hicho ndio kitu ambacho kinaangaliwa kwa mchezaji anayepewa nafasi. Anaandaliwa akiwa tayari kushindana, sio kwamba hebu nenda karudisha confidence. Sasa kama unakwenda kwa kurudisha confidence, hauko tayari kushindana, unaweza ukaigharimu timu. Hayo ni maeneo ambayo makocha wanaangalia.
Sahihi. Yes. Twende kwenye mchezo husika. Tutarajie utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa kuangalia zaidi ile jedwali, Young Africans upo nafasi ya ngapi, lakini pia Mashujaa upo nafasi ya ngapi, na tutarajie mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani hapo?
Huu mchezo Mashujaa kwa Yanga wanaingia kupiga magoti wakiwa na, wanaingia kupiga kuchuchumaa wakiwa na vidonda kwenye magoti. Kwa maana kwamba kuchuchumaa ukiwa na vidonda kwenye magoti ugumu wake unaujua.
Sahihi.
Ndio najaribu kusema ninavyowatazama Mashujaa kwa sababu ya mambo matatu.
Yeah.
Jambo la kwanza, msimamo wa ligi.
Yes.
Pili, hali za timu kwa sasa.
Sahihi.
Lakini nne, ubora wa timu.
Yes.
Msimamo wa ligi ni kitu kingine, hali za timu kwa sasa na ubora wa timu.
No, yes.
Ndio maana nadiriki kusema Mashujaa wanaingia wakiwa wamechuchumaa na vidonda, wameambiwa wapige magoti.
Wapige magoti.
Yani uko na vidonda kwenye magoti alafu unaambiwa uchuchumae.
Wapige magoti.
Kwa hiyo wanaenda kuchuchumaa wakiwa na vidonda kwenye magoti.
Magoti. Yes.
Kwa maana ya hali ya sasa ya timu, msimamo wa ligi na timu zilivyo katika performance.
Sahihi.
Mashujaa katika michezo yao 20 wameshinda mitano wale. Wametoa sare michezo 8, wamefungwa, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo 8, wamefungwa michezo 7.
Yes. Michezo mitano. Yes.
Unazungumza na Young Africans katika michezo hii 20 ya kwao, wao wamepoteza miwili, wameshinda 17, wamesare mmoja.
Yeah. Mmoja, yes.
Fasiri yake ni kwamba ni timu ambayo ukiangalia muundo wa ligi inakupa tafsiri gani. Japo Mashujaa wako nafasi ya 6, Young Africans wako nafasi ya kwanza kwa mujibu wa msimamo wa ligi, kwa kuwa Simba hawajacheza.
Ya kwanza. Sahihi. Sahihi. Safi.
Sasa kwa nini Mashujaa, kwa nini Young Africans? Kwa sasa miongoni mwa timu ambayo ina safu hatari ya ushambuliaji kwenye ligi kuu ni Young Africans.
Yeah. Sahihi.
Ndiko ambako kuna mseto wa kutengeneza magoli ya uwiano mkubwa. Nafasi zinazotengenezwa na mabao yanayofungwa ndio timu inayoongoza kwa idadi ya mabao.
Yeah. Yes.
Nazungumzia Young Africans. Miongoni mwa timu ambazo sasa hivi zinaruhusu sana mabao na pia kuna madhaifu na safu ya ushambuliaji ya ulinzi ni pamoja na Mashujaa, licha ya nafasi yao ya 6.
Mashujaa.
Sasa hizi ndio nyakati zinazotofautisha hizi timu mbili katika ushindani.
Yes.
Lakini ubora wa wachezaji kucheza kwa faida ya timu, Young Africans watakupa kitu tofauti. Kwa mfano, Sasa hivi ukisema idadi kubwa ya washambuliaji wanaotengeneza nafasi nyingi na viungo wanaopika mabao wengi wanaendelea kupanda idadi ndani ya Young Africans.
Sahihi.
Maana yake timu yao kwa takwimu ina mchanyato wa ubora, maana kwenye ile statistical performance.
Yes.
Sasa wanakutana Mashujaa, moja ya timu ambayo bado haijawa na wachezaji ambao wana mchango mkubwa wa ubora wao kwa faida ya timu. Kuna mchango wa mchezaji kwa faida ya timu, ndio goal contribution pamoja na goal scoring.
Sahihi. Yeah.
Kama anafunga magoli na anachangia magoli, lakini pia anafunga, anatengeneza magoli.
Yeah.
Sasa kama una idadi kubwa ya wachezaji kama hao kwenye timu yako, fasili yake timu yako ina uhakika wa kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia.
Magoli, yes. Sahihi.
Lakini ukiangalia Mashujaa, hilo eneo kidogo kwao kuna madhaifu, lakini muda wanaokutana ndio unafanya mechi iwe ngumu.
Yeah.
Young Africans wapo katika spidi kubwa sana kufukuza ubingwa na Simba Sports Club, lakini kila mchezo kwao wanahitajika washinde, angalau waje kusubiri mechi ya dabi watofautishe.
Yes. Sahihi.
Sasa wakati huu wanaokutana na Mashujaa ambayo na wao wapo kwenye vita ya kutaka kujiweka kuwa ni mid table team, timu ya daraja la kati, ndio inaenda kuchagiza huu mchezo kuwa mgumu mara mbili, lakini wakati wanaokutana ndio wakati mgumu mara mbili, japo hizi timu zimekuwa na mapungufu yake.
Yes.
Kwa mfano, moja kitu ambacho kinaigharimu Young Africans sasa hivi ni pamoja na umbo lake la kucheza linaloigharimu timu katika muundo wa ulinzi.
Okay.
Jua Young Africans imekuwa ni timu ambayo inacheza sana kwenye nafasi, kwa hivyo muda wote kwenye maeneo sahihi kiwanjani wanakuwa wako kwenye mapambano na wapinzani.
Yes. Yeah.
Sasa ikitokea timu ambayo inatafuta mianya, iko tofauti ya space na position.
Yes.
Ikitokea timu ambayo inatafuta mianya inayotokana na Young Africans kwa kwenye nafasi, Young Africans inaotewa, na ndio maana siku za hivi karibuni Djigui Diarra anaonekana kama ni mlinda mlango ambaye anafanya makosa mengi, lakini si kwamba anafanya makosa mengi kwa bahati mbaya.
Sahihi. Makosa mengi, sahihi. Yes.
Muundo wa timu kucheza unamfanya Djigui Diarra tuanze kumexpose mapungufu yake.
Sahihi.
Siku zote hakuna golikipa mzuri anapojaribiwa kwenye nafasi nzuri, ataonekana madhaifu yake.
Sahihi.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa muundo wa kucheza wa Young Africans, kwa sababu coach Miloud anapenda kuwatumia walinzi wake wa pembeni kupandisha sana mashambulizi na hasa Shadrack Boka.
Yes.
Na unaona sasa hivi mtindo wa kushambulia wa Yanga umeongeza ufanisi.
Yes.
Young Africa sasa hivi wanaweza kukushambulia mbali, kuvunja mistari ili kuepuka kupambana na wewe kwenye nafasi unapojibana sana kuwazuia, lakini wanaweza kupenya mistari wakiwa wanafuatana wanacheza, lakini pia wanaweza wakupenyeza mipira mirefu iwafuate washambuliaji wao ambao wanakuwa wako mbali.
Sahihi. Yes.
Ndio maana ukiangalia mseto wa magoli yao tunaona magoli mengi tofauti yanayofungwa na Young Africans.
Sahihi.
Mechi ya mwisho tumeona back post goal, goli linalotengenezwa jirani na sanduku, Yanga wanapata nafasi ya kufunga.
Yes.
Lakini tumeona magoli yanayotokana na cross ambayo yanawapa nafasi washambuliaji wao kukutana na mipira ambayo inakuwa ni mitungi ya juu inayovunja mistari.
Yes.
Unajua cross passes ni pasi ambazo zinavuka mistari, lakini kuna wakati mwingine yale mashambulizi ya kufuatana tunasema combination play au combined attacks ambayo inataka watu wafuatane kwa mobility, yale ni mashambulizi ambayo mnakwenda kwenye mistari kuivunja.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini kuna mashambulizi ambayo yanavunja mistari, zinapigwa pasi za kuvunja mistari ambayo inaweza kuwa ni cross ama pasi ndefu ya kuvunja mistari kuwafikia washambuliaji ambao wanarahisisha kukaa kwenye eneo sahihi kwa kuacha maeneo mengine ya wapinzani ambao wanawekea mtego kama kuwabana.
Yes. Yeah.
Young Africans kwenye hilo eneo wameonaona kama wana improve chini ya kocha Miloud. Kocha Miloud kwa muda mfupi hatujaweza kuona kila kitu kwenye timu, lakini kuna kitu kinabadilika kwenye timu. Ndio maana unaweza kuona Shadrack Boka anatumwa apige sana cross.
Yes.
Tunaona mtu kama Israel Mwenda anatumwa sana apige sana cross. Kwa nini?
Close.
Kwamba msilazimishe kwenda kufanya cutback cross, kwa sababu kadiri tunaposogea jirani na watu tunarahisisha walinzi kubana nafasi zile tunazozisogea.
Yes. Yeah.
Lakini tukiwa tunafanya matukio tukiwa tunakimbia kutoka mbali, maana yake na wao wanakuwa tumewastretch wako mbali. Sasa hiki ni kitu ambacho naona wanakitumia sana kucheza dhidi ya timu ambayo ina sit back. Mashujaa chini ya coach wao Abdallah Baires ambaye ni coach mzuri sana, miongoni mwa makocha wazawa ambao binafsi napenda sana mbinu zake, napenda sana ufundi wake.
But yes. Yes. Sahihi.
Anaweza kutengeneza timu ambayo unaona inaweza kucheza mpira kama njia ya kujilinda, na Mashujaa hiyo ni silaha yao kubwa, wanacheza mpira kama njia ya kujilinda.
Yeah.
Lakini tatizo mechi kama hizi kuna wakati mwingine zinaamuliwa na quality ya wachezaji, sio kucheza tu kwa wachezaji. Sasa nidhamu yake kimbinu ya kuwafanya wachezaji wake wafanye jukumu zito zaidi ya Yanga ndio inaweza ikafasiri mchezo uwe mwepesi kwao, lakini kinyume na hilo itaenda kugawa ubora tu, kujua Yanga ni nani, Mashujaa ni nani, kwa sababu ya namna ambayo mechi inachezwa.
Mm. Yes. Mm. Yeah, ni nani? Yes.
Kwa hiyo naye Abdallah Baraies anatakiwa atupe mechi kwenye assignment yake kuhakikisha kwamba maelekezo yake yawe ya mapambano dhidi ya ubora wa Yanga kuliko kwenda kupambana kiwanjani kucheza kwa uwiano na Yanga, kitu ambacho kwao quality tunaona iko tofauti dhidi ya Yanga Africa.
Yes. Yes. Mm. Mashujaa mara kadhaa wanakuwa bora sana wakiwa katika dimba lao la nyumbani Lake Tanganyika. Young Africans ni tahadhari gani anatakiwa kwenda nayo kwenye huu mchezo? Kwa sababu tuliona hata Simba nao Dakika za jioni kabisa ndo wanaweza wanapata goli kwa maana dakika ya 97. Young Africans tahadhari gani wanatakiwa kwenda nayo kwenye dimba la Lake Tanganyika?
Dimba la Tanganyika kimuundo huwezi kupata mpira mzuri, sababu kule huwezi kufanya ground passes, ukapigiana pasi uwanjani, kwa sababu uwanja tunafahamu viwanja vya mikoani vya nyasi za asilia ambazo hazina viwango vizuri, ila tunazipenda kwa sababu unakuta zimeota uwanja mzima.
Yes. Yes. Yes.
Nyasi za asilia zipo za viwango vizuri.
Yes.
Sasa huwa kuna wakati ufundi wa timu unapungua kwenye ile flow ya game. Kwa hivyo nidhamu ya kucheza kwa mbinu kwa mahitaji ya mchezo ndio inaweza kwenda kurahisisha ubora wa mechi kwa Young Africans.
Yes. Sahihi.
Lakini wakienda kulazimisha matukio kama wanacheza kwenye viwanja ambavyo viko katika standard nzuri, ndio wanaenda kupata ugumu wa mechi, kwa sababu watashindwa kufikisha yale wanayohitaji kiufundi na mbinu kwa sababu ya mazingira ya uwanja.
Yes.
Ndio maana umediriki kusema mbona Simba tuliona wanapata wakati mgumu. Wakati mwingine ni flow ya game kwenye viwanja vya mikoani ambayo inazuia ufundi na maelewano ya wachezaji kwenye pattern, kitu ambacho lazima Young Africans watakuwa wamekifanyia kazi, na ndio maana unaona timu iko mapema kuangalia mazingira ya uwanja.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini mechi na yenyewe inachagizwa. Mashujaa wamewekewa milioni 50 kama watashinda dhidi ya Young Africans, na wamewekewa milioni 25 kama watasare dhidi ya Young Africans.
Okay. Young Africans.
Hii hali pia inaonyesha inakwenda kuongeza hali ya upambanaji kwa Mashujaa, lakini itaweza kuathiri kiasi gani?
Wapambana.
Itaathiri tu kama wachezaji wa Mashujaa watakwenda uwanjani kutimiza wajibu wao na sio kuangalia pesa inatoka saa ngapi. Sababu ukiwaza pesa, concentration itapungua.
Sahihi.
Na mara nyingi tumekuwa tukishuhudia timu zinafanya makosa na hizi ahadi ambazo zinakuwa zinatolewa wakati ambao wachezaji wanashindwa kuangalia wanachotakiwa kukifanya, wanaangalia ahadi wanazopewa.
Ahadi, yes. Sahihi. Coach, shukran sana.
Asante sana.
Yes, ni Coach Zuberi Mkalaboko. Tumepita kuangalia mchezo wa Mashujaa dhidi ya Young Africans ambao utapigwa katika dimba la Lake Tanganyika. Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa Young Africans kupata ushindi wa magoli 3-2 katika dimba la KMC Stadium. Je, hii itakuwa vipi? Basi tusubiri na tuone, lakini baada ya mchezo huu tutakuja na uchambuzi kama ilivyo kawaida yetu Data Sports TV, hakika no bla bla. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe, lakini nikupe tu kitu kimoja lazima ujue, kama unataka kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, basi sehemu sahihi na sehemu pekee ambayo inakufanyia upate mzigo wako kwa haraka zaidi basi ni Jaba Air Solution International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Kama hujawahi basi jaribu, naamini utafurahia kwa hiko ambacho unaenda kukijaribu. Chukua namba ya simu ambayo Odonuru anaipitisha hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odonuru. Bye bye.